Wapenzi wawili waliopatikana wamefariki katika njia tatanishi kwenye chumba kimoja huko Kisii wamezikwa. Miili ya wawili hao, Vincent Bosire na rafikiye wa kike Angela Moraa, ilitambuliwa tarehe 27 mwezi Novemba. Inadaiwa kuwa huenda Vincent alimuua Angela na kisha akajiua. Na kama anavyotuarifu Franklin Wala, mazishi ya wawili hao yalifanyika katika sehemu tofauti huko Nyamira, familia zao zikitaka uchunguzi wa kina kubaini kilichosababisha vifo vyao.
Daktari aliyekuwa akihudumu Marekani Angela Moraa na aliyefariki akiwa Kenya kwa ziara za kumtembelea rafikie wa kiume amezikwa. Ibada ya mazishi ya Angela Moraa ilifanyika kwenye shule ya msingi ya Moitunya huko Nyamira. Mwili wa Angela na wa mpenziwe ilipatikana kwenye chumba kimoja huko Kisii tarehe 27 Novemba. Angela alikuwa umri wa miaka 28 kabla ya kuuawa kwake na alikuwa mama wa mtoto mmoja. Angela alisafiri Marekani alikohudumu kama daktari kwa kipindi kirefu na alikuwa na familia huko. Kifo kilimpata alipokuja Kenya kumtembelea mpenziwe kwa jina Vincent Bosire.
Wakati tulifanya postmortem, sisi tunaongelelea lile ambalo tunajua. Alikuwa tu amechapwa, alikuwa ameumizwa, hata skull ilikuwa imepasuka, damu ilikuwa inachaa kwa ubongo. Kuanzia hapa knees kuja juu, alikuwa amechapwa zaidi.
Uchunguzi wa maiti yake uliashiria kuwa aliuawa kwa kupigwa kwa kifaa butu kichwani na pia aliteswa.
Assist Angela's child so that he can also go through education. I know he's going to become a very important person.
Na haikui rahisi wakati kama huu wa kifo cha Angela ambaye alikuwa mdogo sana. Tulikuwa tunamtarajia kwamba atakuwa kwa muda na sisi.
Chumbani mlikotambuliwa mwili wa Angela kulikuwa pia na mwili wa Vincent Bosire aliyekufa akiwa amemkumbatia msichana huyo. Kando na mili hiyo kulikuwa na sindano na inasemekana kuwa huenda Vincent alimuua Angela kisha akajidunga sindano hiyo ya mauti. Vincent Bosire wa umri wa miaka 29 pia naye amezikwa. Ibada ya mazishi yake ikifanyika katika kijiji cha Kenyerere huko Kitutu Saba, Nyamira. Marehemu Vincent naye alikuwa daktari katika hospitali ya rufaa ya Kisii.
As a family of KTRH and as a nation, we have lost. We have lost a very young person. We have lost a great doctor.
Licha ya uchunguzi kubaini Angela Moraa alipigwa kwa kifaa butu na kuuawa, familia ya Bosire inakinzana na ripoti hiyo.
Vincent, when he was in Form 4 at Nyambaria Boys 2013, he got to know one lady by the name Angela Yvonne Moraa. It is like they fell in love. 2013.
Familia hizo mbili zinataka uchunguzi wa kina ufanyike ili kubaini matukio ya kabla ya vifo vya wapenzi hao ambao wameacha jamaa zao na maswali yasiyo na majibu. Franklin Wala, Runinga.